Sakata la ndugu zangu Azam. Nikamwambia Mohamed, unatukosea wana Simba. Yanga wamesign deal ya 2.4 billion. Wewe kwa ile alizungumza juzi mlisikia na wewe uliulizia ndugu yangu. Alisema atatoa hela eh? Ni hivi, mwezi wa kwanza mwaka huu Simba tarehe 5 mkataba nao Simba kupitia CEO Barbara wamesign na Azam mkataba utaoisha msimu 2022-23 wa shilingi milioni 385 kwa mwaka. Januari mwaka huu. Kashembe alisema mahali, lakini labda mlikuwa mjaielewa vizuri, mkasema ule wa zamani. Hapana, huu umesainiwa Januari mwaka huu na Barbara ndo kasaini kama CEO mwaka huu. Tumefika mwezi huu wa 5 wa 6, Azam wakawata kuingia dili yao na TFF. Dili ya TFF ya club zote na bodi ya ligi. Hivi ule mkataba bilioni mia ngapi? 225. Ndugu zangu, eh? Bilioni 225.6. Hajafanya kampuni yoyote Afrika Mashariki na ya Kati kwenye uwekezaji kwenye mpira TV rights. Wanaume wanatoa bilioni 226. Niliandika siku moja, ukizipanga noti za 10,000 10,000 zinakwenda mpaka Brazil na kurudi, alafu zinakwenda Burundi, zinarudi, zinajichimbia chini ya shimo. Sio hela ya mchezo. Sasa baada ya ule mkataba, watu wa Simba wakasema hatuwezi kupewa sawa sisi na watu wa Yanga. Sawa, tunakubali. Barbara akawapigia simu watu wa Azam. Sorry, watu wa Yanga ambao wanaitwa sasa hivi wao ni wadogo sana kuliko Simba. Baba, haiwezekani, lazima tukae na Azam, sisi hatuwezi kupewa sawa na Simba. Ghalib, Hersi, viongozi wa Simba akiongozwa na Barbara wakakaa vikao vitatu. Wengine walikaa na CEO wa Azam deputy, wengine wakakaa na mkurugenzi mwenyewe mwenye mzigo. Mwisho wakakubaliana tutawapa sawa, tutawapa kwenye Simba TV ile kipindi chao vile rights za kuonyesha zile mechi. Maana rights ya ligi Simba hata Babu Mohamed asema atalipia, hawana haki ya kuwanyang'anya. Ligi ni ya TFF na bodi na itaonyeshwa mpaka 2031. Aidha watatoa hela watoi, ya mechi za Simba zitaonyeshwa, aidha anataka au hataki, hana namna ya kuzuia. Ligi zote zile Azam ni rights zao, wameweka fedha, hawajaweka maneno, hawajaweka porojo, wameweka mzigo. Kilichotokea bwana ule muungwana akasema sawa, mimi nitaongezea katika hii Simba TV na Yanga TV nitawapa bilioni 2.4 kwa mwaka, lakini kutakuwa na nyongeza. Kwa mkataba Yanga walisaini wa bei gani? Bilioni karibu saa ngapi? 34 wa miaka 10 eh? Imagine ndugu zangu. Unajua kilichotokea? Si washakubaliana tutaongezea, wakapewa mkataba nini fresh. Kwenda kule bwana mkubwa akakataa. Azam watakuwa wakubwa sana, wanatunyonya. Kwa nini watupe sawa sisi na Yanga? Mimi juzi kwenye mkutano wangu wa juzi na wa mwisho na Barbara, namuuliza Mohamed, wewe kama ungejua Simba ni kubwa kuliko Yanga, kwa nini Barbara ndo awaite viongozi wa Yanga wakae wajadili kwenda Azam? Kama mnajua nyinyi wakubwa kuliko Yanga, kwa nini hamkuwachukua EF? Nyinyi mko kwa sasa hivi. Ala, nikamuuliza tena, mwezi wa kwanza mwaka huu tumesign deal sisi milioni 385. Kwa hiyo kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita kutoka kuongezewa bilioni 2.4 mnaona ndogo? Yaani miezi sita wanaume wanaweka kutoka milioni 385 mpaka 2.4 bilion. Wewe unaweza kusema ndogo?